Hallelujah. Hallelujah. Weka yeye kwa maombi. Ni sawa. Kuna mtu anaweza saidia kukalimani? Okay. Karibu. Appreciate huyu mama wa nguvu huyu. Amezalisha wengi, ameleta wengi, amededicate wengi, na ndio bado Mungu anamtumia kwa kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana mama.
Amen. Thank you. Amen.
Amen, amen. I appreciate the man of God.
Tumpigie Bwana makofi.
We may have a blessed seat in Jesus' name.
Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu.
I want to honor the servant of the Lord, Dr. Meshack, and Reverend
Nataka kumshukuru Dr.
the wife
Meshack Aswani pamoja na mke wake Miriam
and Miriam, who have made it possible for us to gather here today.
ambao wameweza kufanya sisi kuweza kukutana hapa siku ya leo.
Whenever there is something God wants to do in somebody's life,
Wakati Mungu anataka kufanya kitu katika maisha ya mtu,
he must prepare people who he can use to gather his people.
yeye ni lazima atengeneze watu ambao anaweza kuwatumia.
God does not just come from heaven and do something.
Mungu hatoki tu mbinguni na kuja kufanya kitu.
We know God is able
Tunajua kwamba Mungu anaweza
to do exceedingly,
kuweza kufanya zaidi zaidi
abundantly, above what you can think or even imagine.
juu ya yote ambayo mwanadamu anaweza kuyafikiria,
But he has no permission.
lakini ana uwezo,
He has no permission
lakini hana uwezo
to come here on earth
kukuja yeye mwenyewe hapa duniani na kutupangia.
and to plan for us. He has no that authority.
Yeye hana hizo nguvu.
Why do I say that?
Ni kwa nini nasema hivyo?
God is a spirit.
Mungu ni roho,
He needs a body
anahitaji mwili ili kuweza kutumia mwili.
to dictate a body. I come from where echoes of war comes from.
Anatoka kule ambako vita vinatokea. Ile drama ya Echoes of War inatokea.
So when they were punishing them, they were punishing us.
Wakati walipokuwa wakiwapunish, waliweza kuwapunish hawa.
But we thank God he is always faithful.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu.
I am an old guy.
Yeye ni mzee.
I sing old songs
Yeye huimba nyimbo zote,
that I always love.
lakini pia
I always love them.
anapenda nyimbo ambazo anaziimba.
Twende kwa Yesu mimi nawe,
Mimi nawe atuonya
njia tuonya tuijue,
tuijue,
imo chuoni na mwenyewe.
tuoni na mwenye hapa asema
Hapa asema njoo, njoo, na
na furaha tutaiona iona
tutaiona mioyo ikitakata sana sana,
takata sana Thank you Jesus.
Jesus. 1 Timothy chapter number 1 and verses 9.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza kifungu cha 9.
If you have the authorized King James, kindly give me that.
Ikiwa uko na King James Version unaweza kumpatia Authorized King James Version.
Our theme is according to God's purpose and grace.
Theme yetu ni kulingana na mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu.
According to God's purpose and grace.
Kulingana na mapenzi ya Mungu na neema kwa ajili.
Knowing this,
Ukijua haya,
when you want to understand the Bible, understand the language.
ukitaka kuelewa Biblia, elewa lugha.
Where there is a comma, you must understand why.
Pale unaona kuna hiyo koma, ni lazima ujue ni kwa nini.
Where there is a full stop,
Ukiona lile tone la full stop, ujue ni kwa nini.
know why. Now we are reading.
Kwa hivyo tunasoma.
Is it 2 Timothy? 2 Timothy 1:9.
It is 2 Timothy,
We are reading from 2 Timothy.
Timotheo wa pili,
2 Timothy.
Timotheo wa pili 1:9.
Yes.
Yes.
Who has saved us?
Ambaye ametuokoa.
Who is us?
Ni nani sisi?
And called us with a holy calling,
Na akatuita kwa mwito mtakatifu,
not according to our works,
sio kwa ajili ya kazi zetu,
but according to his own purpose and grace,
lakini ni kwa ajili ya kusudi lake na neema
which was given us in Christ Jesus before the world began.
ambayo tulipewa kutoka kwa Kristo kabla dunia haijaumbwa.
When I see this scripture here,
Ninapoona maandishi haya,
before I got the word purpose and grace,
kabla sijaenda kwa kusudi na neema,
I will always look about saved us and called us.
nitaangalia kwanza kwa kutuokoa na kutuita.
You cannot understand the purpose and the grace of God
Hauwezi kuelewa kusudi na neema ya Mungu
if you are not saved.
kama haujaokoka.
And if you have been saved,
Na ikiwa umeokoka,
there must be a call of that service.
na ni lazima uwe na mwito.
In this week,
Katika wiki hii
especially today,
na hasa leo,
people are celebrating Good Friday.
watu wanasherehekea Ijumaa njema.
And before you celebrate this Good Friday,
Na kabla haujasherehekea Ijumaa njema,
why do you call it good?
kwa nini unaiita njema?
And the Son of God
Na mwana wa Mungu aliumizwa, akakataliwa,
was tortured. He was rejected. He carried the shame
akabeba aibu zetu kwa siku hiyo ambayo ni Ijumaa, na tunaiita Ijumaa njema.
on a Friday. And you call it good. Why is it a Good Friday?
Kwa nini ni Ijumaa njema?
For you to understand a Good Friday,
Kwa sisi kuelewa Ijumaa njema,
let me begin by a Palm Sunday.
ni lazima tuangalie, tuanze na ile Jumapili ya mitende.
When I start with that Palm Sunday,
Ninaposimama na Jumapili ya mitende,
I will come and connect it with this verse.
nitaikuja na niweke pamoja na hii,
And then we will understand why we have a call.
alafu nitaelewa ni kwa nini nina Mwito.
Jesus, the Son of the living God,
Yesu mwana wa Mungu,
he is among many that was chosen to bear sin.
Yeye ni mmoja kwa wale ambao alichaguliwa kuteswa kwa ajili ya dhambi.
When Adam and Eve messed in the Garden of Eden,
Wakati Adam na Eve walipotenda dhambi katika shamba la Edeni,
God knew they will mess.
Mungu akaangalia akaona yale mabaya
And he had a plan for them.
na akawa na mpango nao.
Because nothing gets God by a surprise.
Kwa sababu mambo hayampati tu Mungu kwa kushtuka.
He is an all-knowing God.
Yeye ni Mungu ambaye anajua yote.
When he placed a plan there,
Anapoweka mpango pale,
he began by running that plan
anaanza kwa kuendeleza ule mpango
until when Jesus came here on planet Earth.
mpaka wakati Yesu alipofika katika dunia.
When Jesus came here on earth,
Na wakati Yesu alipokuja katika dunia,
he came to fulfill what people were waiting for.
alikuja kuweza kutimiza ile mpango wa Mungu.
He came to die for us to receive God.
Alikuja kukufa kwa ajili yetu ili tuweze kumpokea Mungu.
He came to reconcile us back to God.
Alikuja kuturudisha kwa Mungu.
That the Garden of Eden where man was,
Na pale katika shamba la Edeni ambayo mwanadamu alikuwa,
that we will be there one day
ili siku moja tuweze kuwa,
to celebrate the victory of our Lord.
ili kusherehekea ushindi wa Mungu.
So when he came here on earth,
Kwa hivyo alivyokuja duniani,
he had only one purpose:
alikuja na kusudi moja, kubeba dhambi zetu, kulipa zile deni letu.
to carry our sins, to pay the penalty. And paying the penalty was not by money.
Na kulipa lile deni haikukuwa kwa pesa.
He was supposed to be bruised.
Alikuwa ni lazima apate kuwekwa majeraha.
He was supposed to be rejected.
Ilikuwa lazima akataliwe,
And he was supposed to be crucified.
na ilikuwa lazima atundikwe msalabani.
And the crucifixion,
Na pale siku ya kutundikwa, ya kwamba kifo lazima kiwe pale.
death must be there. You can be crucified.
Hawezi kutundikwa.
You can be crucified and you fail to die.
Unaweza kutundikwa na ukose kufa.
But for him,
Lakini kwake Yesu alitundikwa na akafa.
he was crucified and then he died. Now, before the crucifixion, this Easter that we are celebrating,
Na kabla ya kutundikwa msalabani, hii Jumaa njema ambayo tunasherehekea,
it is an episode that carries 7 days.
ni kitu ambacho kinachukua siku 7.
Only 7 days.
Siku 7 tu.
From Sunday to Sunday.
Kutoka Jumapili mpaka Jumapili.
The Sunday of Palm,
Ile Jumapili ya mitende
it is when the Son of God,
ni wakati mwana wa Mungu aliingia Yerusalemu,
he entered in Jerusalem and people were shouting and celebrating.
na wakati watu walikuwa wakisherehekea na kufurahi ya kwamba mfalme wetu ako hapa.
Our King is here. Blessed is he
Mfalme amebarikiwa
who comes in the name of the Lord.
ambaye anakuja katika jina la Bwana.
That was on a Sunday.
Hiyo ilikuwa Jumapili.
On a Monday, Jesus went into the temple.
Na Jumatatu na Yesu akaenda katika hekalu.
When he went there, he went there to cleanse the temple.
Na alipoenda pale, alienda kusafisha ama kutakasa hekalu.
He chased everybody outside.
Akafukuza watu nje.
He said, the house of my Father
Akasema, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya maombi.
is the house of prayer. On Tuesday
Na
now, when he was there,
Jumanne wakati alipokuwa pale,
the Sanhedrins,
wale
the high priests, they began to question the authority of Jesus.
wakuu walianza kuuliza mamlaka ya Yesu.
That was on a Tuesday.
Ilikuwa Jumanne.
Who is this man?
Wanauliza, huyu ni nani ambaye ako na uwezo?
Who has given him authority? And the one who was leading
Na yule ambaye alikuwa akiponya,
is the man by the name Annas,
ambaye ni anaitwa Anas, ambaye alikuwa kuhani mkuu.
who was the high priest. And then on Wednesday,
Na Jumatano
Jesus was somewhere relaxing.
Yesu akaanza kutulia.
But people were plotting how they can arrest him.
Lakini watu walikuwa wakipanga jinsi watakavyomshika,
Because on a Friday was a Passover.
kwa sababu siku ya Ijumaa ilikuwa ni siku ya Pasaka.
They wanted to know who we can pass over him.
Siku ambayo wangeweza kupita, wakatafuta yule ambao wangeweza kupita juu yake.
Then on Thursday,
Na siku ya Alhamisi
Jesus met his disciples.
Yesu akakutana na wafunzi wake,
What we call the Lord's Supper.
na ilikuwa ni siku ile ya kula mkate.
He ate to the disciples.
Akawapa,
He spoke everything to them.
akaongelesha kila kitu.
And then from there, he went to the Garden of Eden, to Gethsemane,
Na kutoka pale akaenda katika shamba la Gethsemane kwenda kuomba.
to go and pray. When he was praying, they arrested him there on a Friday morning.
Na alipokuwa akiomba wakamshika hapo. Siku ambayo ilikuwa ni Ijumaa asubuhi, akatembezwa kila pahali.
He was taken all over to Herod.
Kwa Herode, akaenda kwa Pontius Pilato,
He went to Pontius Pilate. And then they decided, now we want to crucify him.
na wakaamua ya kwamba watamtundika kwa msalaba.
And they were not knowing he was going to save us.
Na hawakujua ya kwamba alikuwa anaenda kutuokoa.
The crucifixion that was taking place,
Na alipokuwa pale
it was not taking place for a show off.
haikukuwa mahali pazuri.
He was coming to do this
Alikuwa anakuja kufanya hiyo
without his death on the cross.
bila kukanyaga kwa msalaba.
Before the death on the cross,
Kabla ya kifo cha msalaba hakungekuwa na wokovu,
there was no salvation. Until when he came here, he allowed everything to happen to him.
mpaka alipokuja akakubali kila kitu kifanyike kwake, akabeba msalaba na akasema,
He carried the cross. And then he said, I cannot be tired.
siwezi kuchoka.
I want to take my brother back home. They have slaughtered many things.
Wamechinja vitu vingi, lakini leo ni mpango wangu unatosha.
But today, my blood is enough. My blood is enough.
Mpango wangu unatosha.
So when Paul is writing to Timothy,
Na wakati Paulo anaandikia Timotheo, kijana pastor ambaye ni kijana,
a young pastor, he wants Timothy to take this picture.
anamwambia Timotheo achukue picha hii.
He wants Timothy to understand
Anataka Timotheo aelewe ya kwamba wokovu huu
that this salvation was not on a silver platter.
haikukuwa tu kwa sahani ya silva.
There is someone somewhere.
Kuna mtu mahali watu walimkataa, watu wakamwaibisha, wakasema hana nguvu.
People rejected him. People ashamed him. They say he has no authority. When they were rejecting him, they were pushing him to God
Na wakati walimkataa, walikuwa wakimsukuma kwa Mungu ili aweze kutimiza maagizo ya Mungu.
to fulfill the purpose of God. Somebody shout hallelujah.
Haleluya!
Now, when Paul is telling Timothy,
Wakati Paulo anamwambia Timotheo, anamwandikia
he's writing to him because there were many heresies.
kwa sababu kulikuwa na mambo mengi,
Many heresies
mafundisho mengi ya uongo ambaye alikuwa akiendelea.
that were taking place. And because Timothy was a young man,
Na kwa sababu Timotheo alikuwa kijana mdogo, hakutaka Timotheo apate kuchanganyikiwa.
he didn't want Timothy to be confused. He wanted the doctrine
Alitaka Timotheo apate ile ujumbe, mafundisho ambayo alifundisha Timotheo, Timotheo apate kutembea nayo.
that he has taught Timothy. Timothy to walk with that doctrine. You understand this book.
Je, unaelewa kitabu hiki?
It is the book that we need here in Kenya now,
Ikiwa kitabu hiki kinasomwa hapa Kenya, ambaye tuko na wahubiri ambaye wanakuja na mafundisho yao, wanataka kutufundisha kile ambacho hatujui, wanataka kutufundisha yale ambayo yako katika akili zao.
where we have preachers who come with their own doctrine. They want to teach us what we don't know. They want to teach us what is in their mind. Blessed are those.
Haleluya.
Blessed are those who will understand what the Bible says.
Wamebarikiwa wale ambao wataelewa ambayo Biblia inasema,
And they allow the right teachers.
na watapata mafundisho ya kweli.
They allow the right teachers
Wakubali wale walimu walio wa kweli ili watembee na hao.
to walk with them. Somebody say amen.
Amen.
So when we are talking about who has saved us,
Kwa hivyo kwa yule
when we say who has saved us,
unaposema yule aliyetuokoa,
And called us with a holy calling.
na akatuita kwa mwito ulio mtakatifu.
There cannot be a call without a caller.
Hakuna mwito bila mwitaji.
There must be somebody who is calling you.
Ni lazima kuwe na mtu wa kuita.
And when a call comes,
Na wakati mwito unakuja,
it doesn't look like a call.
inaonekana ni kama sio mwito.
You can see something happening.
Unaona tu vitu zikitendeka,
Because God knows very well,
kwa sababu Mungu anajua vizuri ya kwamba nikikuita
when I call you, it is because I have saved you.
ni kwa sababu nimekuokoa.
The salvation is universal.
Wokovu uko katika ulimwengu mzima,
But a call is personal.
lakini wokovu ni wa kila mmoja binafsi. Wokovu ni wa wote, mwito ni wa mtu binafsi. Amen.
What God has called you to do,
Kile Mungu amekuita ufanye,
it is not what He has called me to do.
sio kile ambayo ameniita mimi nifanye, lakini wokovu ni mmoja.
But salvation is one. So when you see me doing my call,
Ukiona nikifanya kazi yangu, elewa mwito wangu.
understand my call. If I'm not a singer,
Kama mimi si mwimbaji, usinisukume niimbe.
don't push me to sing. If I cannot preach,
Ikiwa siwezi kuhubiri, ninaweza kusaidia.
I can support. That is a call.
Na mwito ni nini?
Some of us,
Wengine wetu,
do you know when God calls you,
je, unajua Mungu akikuita,
after a call,
baada ya mwito
there is an assignment.
anakupatia kitu cha kufanya, kazi ya kufanya.
Some of us, God has called us,
Wengine wetu tumeitwa na Mungu,
but He has not assigned us yet.
lakini bado hajatupatia kazi ya kufanya.
So we are confused. We want to do everything.
Sasa tumekuwa confused, tumechanganyikiwa, tunataka kufanya kila kitu.
When He calls you,
Lakini anapokuita
He wants your attention.
anataka akili zako,
He wants your patience.
anataka kule kungojea kwako.
When He has called you, remain there.
Anapokuita ngojea pale.
He wants to train you.
Anataka kukuambia, anataka kukutengeneza, anataka kukujaza na anakutuma.
He wants to mentor you. He wants to equip you. When He assigns you, you will not fail.
Wakati anapokutuma utasema la. Amen.
There are those God knows very well.
Mungu anajua vizuri.
You cannot be a senior pastor.
Wewe huwezi kuwa senior pastor.
You can only submit
Wewe unaweza tu kunyenyekea
under a senior pastor.
chini ya mchungaji mkuu.
But you come out of that umbrella to begin your own.
Lakini ukitoka hapo na kuanza yako,
Then you fail.
unashindwa.
Look at your friend.
Angalia mwenzako.
Is he looking like someone who can submit or someone who wants to be ahead?
Je, unamwangalia, unamuona kama ni mtu ambaye anaweza kunyenyekea ama ni mtu anataka kuwa mbele? Amen.
Somebody say amen.
Amen.
When God calls you,
Mungu anapokuita
does not mean He has assigned you.
hajamaanisha ya kwamba hajakupatia kazi bado.
You say, many have been called.
Wengi wameitwa, wachache.
Few. He said, I'm the prophet.
Oh, mimi ndio nabii.
Who gave you that office?
Nani amekupatia hiyo ofisi ya kuwa nabii?
With a holy calling.
Tumeitwa mwito ulio mtakatifu.
Which means this call,
Kwa hivyo hiyo mwito
it is holy.
ni takatifu.
Which means when you are handling it,
Na wakati unapo shikilia huu mwito, unaishikilia Kwa kunyenyekea na uangalifu, kwa sababu haukujiita mwenyewe, lakini umeitwa.
you handle it with care. Because you did not call yourself. You were called. And if you have been called, you can be fired.
Na ikiwa umeitwa, unaweza kukataa, unaweza kufutwa, unaweza kukataa.
And even if God has called you,
Na hata kama Mungu amekuita,
when you preach, fire comes from your mouth.
na hata ukihubiri moto ukitoka katika mdomo wako, siku moja utakufa.
One day you will die. So when you are handling this call,
Kwa hivyo unapoendelea kushikilia huu mwito,
you handle it with care.
shikilia kwa uangalifu,
Because you are representing someone.
kwa sababu unamwakilisha mtu.
What you are doing,
Kile unachofanya
you are not supposed to do it.
sio si ati ni lazima ufanye,
You are not supposed to do it.
haukustahili kufanya,
But you are doing it on behalf of someone.
lakini unafanya kwa niaba ya mwingine.
He had the power to do it.
Ako na uwezo wa kufanya,
But he had just entrusted you.
lakini amekupatia tu, amekuamini tu. Haleluya.
Whenever the president sends the deputy president,
Wakati rais anatuma naibu wa rais,
when he goes there,
wakati anapoenda kule ametumwa,
he will speak the words of the president.
yeye huzungumza na kusema maneno ya rais.
You will hear saying, this is the speech from our president.
Anasema haya ndio maneno ya huu ndio hotuba wa rais.
If he cannot say that,
Ikiwa hasemi hivyo,
he will be fired.
atafutwa.
And he cannot go somewhere
Na hawezi kwenda tu mahali
because he is representing the president.
kwenda kumwakilisha, kwa sababu anamwakilisha rais,
And then he begins projects
na anaanza kule kuanza kufanya miradi
that the president is not aware.
ambayo rais hajui.
Some of us, their projects we are doing in churches.
Wengine wetu tunafanya miradi ambazo tunafanya miradi kanisani, na yule aliyetuita hajui.
The one who called us is not aware. The sermons that we give,
Kuna mahubiri fulani ambayo tunatoa ambaye hajui,
he is not aware. And you are telling people, I am an ambassador.
na unasema ya kwamba mimi ni mwakilishi, mimi ni balozi,
An ambassador.
mimi ni balozi.
But you are misrepresenting
Lakini wewe haumwakilishi yule aliyekutuma vizuri,
who has called us with a holy calling,
ambaye amekuita kwa mwito ulio mtakatifu,
not according to our works.
sio kwa ajili ya kazi zetu wenyewe.
Which means with your degrees, he cannot call you.
Na inamaanisha ya kwamba na degree zako anaweza kosa kukuita.
It does not mean when you are a professor, he will call you and assign you.
Haimaanishi ya kwamba wewe kama ni profesa ati ndiye atakuita.
Not because of what you know.
Sio kwa ajili ya yale ambayo unajua,
Not because of what you have attained in life.
sio kwa ajili ya vile vitu ambazo umepata katika maisha,
Because I have a Prado, I must be called.
sio kwa ajili ya kwamba niko na gari la Prado ati lazima niitwe, sio kwa ajili ya kazi ambazo umefanya,
Not the works that you have done. Not the people that you have helped.
sio kwa wale watu ambao umesaidia,
But he is calling you
lakini anakuita
according to his own purpose.
kulingana na mapenzi yake,
Purpose.
kusudi lake, kusudi lake, kusudi lake.
I say purpose. I say purpose. Now I want to start here, Sasa.
Nataka tushikilie hapo kwa kusudi.
I wanted us to understand
Nataka uelewe kusudi ni nini.
what is the purpose of God in your life.
Kusudi la Mungu kwako ni nini?
Why are you alive now?
Kwa nini wewe unaishi leo?
Why do we have this conference today and now here?
Kwa nini tuko na mkongamano hili hapa leo?
What is the purpose?
Kusudi ni nini?
We have this conference to equip believers.
Tuko na ili kongamano ili tupate kuwahifadhi, kuwapatia vifaa wale washirika.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
When you talk about the purpose,
Na tunapofundisha kuhusu kusudi,
it is a Greek word
ni neno la Kigiriki,
that says skopos.
yani
Just say skopos.
ni Kiyunani, skopos.
Yes.
Yes.
It means an objective.
Inamaanisha lengo. Purpose ni lengo.
Why do you have two legs and one someone somewhere is having one?
Kwa nini uko na miguu miwili na mwingine ako na mguu mmoja?
You are breathing the same air,
Mnapumua hewa moja,
serving the same God.
mnamtumikia Mungu mmoja.
You are poor, another person is rich.
Wewe ni maskini, mwingine ni tajiri.
There must be a purpose.
Kuna kusudi lazima, kuna lazima, kuna lengo.
There must be an objective. Even if I have one leg,
Hata kama niko na mguu mmoja,
there is something God is trying to teach me to teach others.
kuna kitu ambacho Mungu anaenda kunifundisha niwafundishe wengine.
A reason why something was created.
Maana ama kusudi la kitu kuumbwa
Why you are existing.
ni kwa nini unaishi.
The aim of something.
Lile kusudi la kitu.
When I ask you, what are you aiming at?
Nikikuuliza kusudi lako kwa hiyo kitu ni nini,
It means, where is your focus?
inamaanisha kwamba yani mtazamo wako uko wapi?
Where your focus is,
Pale mtazamo wako ulipo,
that is where your strength will be.
hapo ndipo nguvu zako ziko,
According to his own purpose.
kulingana na
God cannot invest in you if you are useless.
Mungu hawezi kutumikia ikiwa wewe hauna faida.
God cannot pour his spirit on you
Mungu hawezi kumwaga roho wake juu yako
if he knows very well
ikiwa anajua vizuri ya kwamba hautaenda kutenda.
you are not going to deliver. That is why he must call you.
Kwa hivyo lazima akuite,
In the calling, he is equipping you.
na anapokuita anakuuisha,
In equipping you, he is making you to realize the purpose.
na anapokuweka kutengeneza anakupatia kusudi.
When the purpose of God is in your life,
Na wakati kusudi la Mungu liko maishani mwako, hakuna mapepo kutoka jehanamu ambayo itaharibu kile Mungu anafanya na ile maono ambayo amekupatia.
no demon from hell will abort what God is doing. Opposition will come. Opposition will come.
Hata upingamizi ukikuja, hata kukataliwa ikikuja,
Rejection will come. But cannot stop the purpose of God.
na haiwezi kuharibu kusudi la Mungu.
Because the purpose of God
Bila kusudi la Mungu itakufanya
is make you to become who he has called you to be.
uwe kile Mungu ametaka uwe.
The purpose of God in your life
Kusudi la Mungu maishani mwako
is to change your environment.
ni apate kukutengeneza.
The purpose of God in your life is to make others understand there is a God in heaven.
Kusudi la Mungu maishani mwako watu waweze kukuelewa ya kwamba kuna Mungu mbinguni.
I say there is a God in heaven who is able to change things.
Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kuchukua.
What is your view?
Kwa nini?
His own purpose, his own view, his own end.
Mtazamo wake, mwisho wake.
The purpose is the end.
Kusudi ni mwisho.
It's not the beginning.
Yes.
God is looking at the end,
Mungu anaangalia mwisho, sio mwanzo.
not the beginning. People say, better the end of something
Watu wanasema ni afadhali mwisho wa kitu kuliko mwanzo wa kitu.
than the beginning. And when God is looking at the end,
Na Mungu anapoangalia mwisho
he has a reason.
ako na sababu.
The purpose of God is the end of God.
Kusudi la Mungu ni mwisho wa Mungu.
And when he's having this purpose,
Na anapokuwa na hilo kusudi,
he is walking with us.
anatembea na sisi.
Remember, when the purpose of God is there,
Kumbuka wakati kusudi la Mungu liko pale,
it attracts enemies.
inavutia maadui.
I know you are from heaven.
Najua mnatoka mbinguni.
You don't know, you don't know enemies.
Nyinyi hamjui maadui.
I was born here on planet Earth.
Yeye alizaliwa hapa duniani na anajua kile maadui wanaweza kufanya.
I know what enemies can do. So the purpose of God
Kwa hivyo kusudi la Mungu itawavutia maadui.
will attract enemies. When you are a good singer,
Kama wewe ni mwimbaji mzuri, unaimba vizuri,
you sing well, you attract an enemy.
unavutia maadui.
You walk with your family,
Ukitembea na familia yako, unafikiria kwamba una kila kitu, unavutia adui.
you think you own everything. You attract the enemy. But the enemy will never defeat the purpose of God.
Lakini adui hawezi kushinda kusudio la Mungu.
When God has called you,
Kama Mungu amekuita, wewe ni mhubiri, kuna kusudio.
you are a preacher. There is a purpose. God must work out that purpose.
Ni lazima Mungu atimize hilo kusudi.
In every purpose,
Katika kila kusudi
there is a safeguard.
kuna mahali pa kujificha.
We know a plane.
Najua ndege,
They say we have a black box.
kuna ile box nyeusi.
They say that black box,
Wanasema ile box nyeusi,
when there is a crash,
wakati ndege ikianguka
they are not looking where the pilot is.
hawatafuti hata pale yule pilot alikuwa rubani,
They are not checking about passengers.
hata waangalii passengers,
They are running where is the black box.
wanaangalia pale ile sanduku leusi liko.
Even if they will search it for 3 years
Hata kama tatafuta miaka 3, ni mpaka wapate hiyo box nyeusi.
until they find it, that black box will tell them what happened.
Itawaambia ni nini kilichofanyika.
In every purpose,
Katika kila kusudi kuna box nyeusi.
there is a black box. When things are going weirdly,
Vitu vinapoenda vibaya vibaya,
God will check that black box.
Mungu atachukua hiyo box nyeusi.
The black box we have is the Holy Spirit.
Ile box nyeusi ambayo tuko nayo ni Roho Mtakatifu.
Our teacher.
Haleluya. Mwalimu wetu.
When things go weird,
Wakati mambo yameenda vibaya,
God will not talk to you.
Mungu ataongea na wewe, ataongea na Roho Mtakatifu.
He will talk to the Holy Spirit. What has happened?
Anauliza Roho, ni nini kimeendelea na huyu fulani?
This one, you are in him.
Nini kimefanyika?
The Holy Spirit will give a direction.
Na Roho Mtakatifu atakuelekeza.
We are here.
Tuko tu hapo kwa kusudi na neema.
And grace. A purpose without grace cannot be fulfilled.
Yaani kusudi bila neema haiwezi kutimizwa.
I say purpose without grace.
Kusudi bila neema.
A man who wrote to Timothy this letter,
Huyu mtu aliyeandikia Timotheo hii barua, Paulo,
Paul, he went before God.
alienda mbele za Mungu
He said, I have a thorn in my flesh.
akamwambia Mungu, niko na mwiba kwenye mwili na kuna kusudio, lakini kuna mwiba.
There is a purpose, but a thorn in my flesh.
Mwilini mwangu.
God say, my grace
Mungu akamwambia neema yangu inatosha.
In that painful moment,
Wakati wa huo uchungu,
when you are trying to fulfill the purpose,
wakati unapotaka kutimiza hiyo kusudi,
the grace is sufficient.
neema inatosha.
I say the grace is sufficient.
Nasema neema inatosha.
You have been preaching to 20 people
Umekuwa ukihubiria watu 20 mpaka unataka kuvunjika moyo.
until you want to give up. The grace.
Neema ya Bwana inatosha.
I say the grace.
Neema inatosha.
I say the grace.
Neema inatosha.
What is grace?
Neema ni nini?
People say
Watu husema
unmerited favor.
unmerited, upendeleo usiostahili.
It's a Greek word, charis.
Ni neno la Kigiriki charis.
Charis, it means
Charis inamaanisha
where others are going down,
pale ambapo watu wanaenda chini,
you are going up.
we unaenda juu.
Charis means
Charis inamaanisha
when people are going down,
wakati watu wanaenda chini, wewe unakuja juu.
you are coming up. You cannot sink with them.
Hauwezi kukaa na hao.
When people say economy is bad,
Wakati watu wanasema ya kwamba uchumi ni mbaya,
that is the time you are full.
huo ndio wakati wewe unashiba.
Grace means their language is not your language.
Neema inamaanisha kwamba lugha yao sio lugha yako.
When you want to understand grace well,
Wakati ukitaka kuelewa neema vizuri, Biblia inasema hivi
the Bible says this. Let the weak say,
ya kwamba wacha yule mdhaifu na aseme mimi ni mwenye nguvu.
I am strong. That is grace.
Hiyo ni neema.
You know you are weak,
Unajua wewe ni mnyonge,
but you are not confessing your weakness.
lakini hausemi unyonge wako.
You are saying, I am strong.
Unasema mimi niko na nguvu.
You are sick, but you say, I am healed.
Hata kama ni mgonjwa, unasema nimeponywa.
You don't wait people to speak on your behalf.
Haungojei watu kusema kwa niaba yako.
That is grace.
Kuna neema,
It is a gift.
kuna kipawa.
Grace is a gift.
Neema ni kipawa.
The same with this. How it works,
Neema jinsi inavyofanya kazi
it does not depend on your this.
Haitegemei kazi zako.
I was born in Israel.
Ye alizaliwa kule Israeli.
And in Israel,
Na kule Israeli
we have a saying.
kuna msemo.
They say like this.
Wanasema hivi:
Nyasaye honya wi honya.
Mungu anasaidia yule anayejisaidia.
In Israel.
Kule Israeli.
How many Israelites are here?
Waisraeli wangapi wako hapa?
Mukanda muno. Now, when I'm speaking in Hebrew,
Katika kundi hili, wakati anapozungumza kwa Kiebrania,
and when someone is saying like that,
na wakati Mungu mtu anasema hivyo,
he's meaning this,
anamaanisha kazi zake.
that this one will depend on this.
Lakini neema inategemea kazi yake.
Mano ulera.
Na
No ulera katoto. No la hola shindu ta.
ukanyamaza tu. Ukanyamaza tu bila kufanya kitu.
Mwana Nyasaye honya wi honya le hombayo.
Lakini Mungu anasaidia yule anasaidia, wacha mchezo.
Enzo khupa nenda kumsalaba.
Nitakupiga na niende kutubu kwa msalaba.
Nyasaye unanyala humrano ekhumanyie.
Naweza kuweka huyu Mungu hapa alafu nikuonyeshe.
Are you carrying God like your mobile phone?
Je, unabeba Mungu kama simu yako ya rununu?
God will never give you grace
Mungu hawezi kukupatia neema
because of what you can do.
kwa ajili ya vile vitu ambazo unaweza kufanya.
He gives you grace because of what you cannot do.
Utapata neema yake kwa vitu vile ambazo hauwezi kufanya.
Grace is an empowerment.
Neema ni uwezo.
Even if you have been anointed
Hata kama umepakwa upako na huna neema, huwezi kuendelea.
and you don't have grace, you cannot survive. The anointing will depend with the grace.
Huwezi toboa. Ule upako itategemea neema ambayo ulio nayo.
Grace is carrying everything.
Neema inabeba kila kitu.
The anointing sails through the grace.
Upako unatiririka kupitia kwa neema.
Even preaching flows through the grace.
Hata kuhubiri kuna tembea kulingana na neema.
Healing and deliverance, they depend on grace.
Kuhubiri na kukomboa kuna pita kupitia kwa neema.
That is why we have different graces.
Kwa hivyo ndio kwa sababu tuko na neema tofauti tofauti
Depending on how you can carry it.
kulingana na vile unavyoweza kubeba hiyo neema.
Somebody say amen.
Amen.
There was a time I was telling people,
Kuna wakati alikuwa akiambia watu
we serve God.
tunamtumikia Mungu,
Same God.
ule Mungu mmoja tu,
But God who favors others.
lakini Mungu anapendelea wengine.
Not all.
Anapendelea wengine.
Imagine you can go pray and fasting
Wewe unaweza kwenda kuanza kuomba na kufunga siku 21.
21 days. No one is fasting.
Na kuna mwingine hafungi,
But when he stands before people,
lakini anaposimama mbele ya watu anaheshimiwa.
he is honored. And when you come before people,
Na wewe ukikuja mbele za watu hakuna kitu kinafanyika.
nothing's happening. And you are fasting for 21 days.
Na umefunga kwa siku 21.
Imagine someone who has not fasted.
Imagine mtu yule ambaye hajafunga.
He tells, demon, I command in the name of Jesus, leave and go.
Anaambia, anaamurisha pepo liondoke na linatoka.
And you talk, talk. You are sweating, nothing's happening.
Na wewe unakemea ule amefunga 21, unakemea, unatoa jasho na aliendi. Neema. Hiyo neema.
I pray in the name of Jesus
Ninaomba kwa jina la Yesu
that may God cover you with his grace.
ya kwamba Mungu aguse moyo wako.
You are born again.
Umeokoka.
You are doing business.
Unafanya biashara.
He is not born again.
Ule hajaokoka anafanya biashara.
He is doing business. But he is striving and you are struggling.
Yeye ananawiri na wewe unataabika.
You are giving your tithe.
Unapata wakati mgumu. Unakosa hata fungu la 10.
But you are still struggling.
Lakini unaendelea tu kusumbuka. Neema inatosha.
Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa
Pakwe na damu Bwana Yesu, jua Yesu wa msalaba,
ye kijito
kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
cha utakaso nizame na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. The grace.
Neema,
I say the grace.
nasema neema
In your life,
katika maisha yako.
when Jacob said,
Wakati Yakobo alisema
I am not leaving you
sikuachi Mpaka unibariki.
until you bless me, He was asking for this.
Alikuwa anaitisha neema.
Blessings without grace,
Baraka bila neema
you will be disgraced.
utakosa hiyo neema, utakoseshwa neema, utaaibika.
The purpose of God
Kusudi la Mungu
will only be fulfilled where the grace is operating.
itaweza kutimilika tu pale neema inafanya kazi.
Siniwachie tu hapo. We need the grace of God.
Tunahitaji neema ya Bwana. Thank you Jesus.
I have seen many places
Nimeona mahali pengi
you just stand
unasimama tu na kwa ajili ya neema watu wanaanza kukuheshimu.
because of the grace, people start honoring you. The family that have been struggling,
Familia ambayo imekuwa ikiteseka na kusumbuka, inakuwa tu ni neema ya Mungu ambayo itaweza kuwatoa pale.
it is only the grace of God that will bring them out there. Grace brings you to the level where you are not expecting.
Neema inakuleta mahali ambapo haukuwa unatarajia.
There are doors.
Kuna milango,
It is only the grace can open.
ni milango tu, hiyo milango tu ni neema inaweza kufungua.
There are doors the only grace of God can open.
Ni neema tu inaweza kufungua huo mlango.
Let me finish by saying this.
Wacha nimalize nikisema hivi.
I have two children.
Yeye ako na watoto wawili.
First one is John.
Wa kwanza ni Yohana Jones
Jones. The second one is Jasmine.
na wa pili anaitwa Jasmine.
When I took them to school,
Wakati alipowapeleka shuleni preschool
preschool, in Marura,
ule Marura,
that school is owned by Catholics.
hiyo shule ni ya Wakatoliki.
So when they used to do their things,
Wakati walipokuwa wakifanya vitu vyao,
one day my son faced the head teacher.
siku moja kijana wake alimwambia mwalimu mkuu,
And then he told her,
akamwambia
this kind of prayers we are doing here,
hizi vitu ambazo mnafanya hapa, hizi sala ambazo mnafanya hapa,
I was not taught these things.
mimi sikufundishwa hizi.
The way you preach,
Vile mnahubiri
I don't like.
mi sipendi.
Young man.
Mtoto mdogo.
And then he told the teacher, I want one day you allow me to bring my daddy here
Na akamwambia mwalimu mkuu, nataka siku moja unikubalie nilete baba yangu hapa
to come and pray for us
ili akuje atuombee
and share the word of God.
na aweze kuhubiri.
So the head teacher was curious.
Huyo mwalimu mkuu akawa anatashwishi, anashangaa, anataka huyu mtu ambaye ni nani huyu mwanaume?
Who is this man the son is speaking about?
Huyu mwanaume ambaye mtoto anazungumza kumuhusu ni nani?
And then he told my son,
Akaambia mtoto wake, mwambie baba yako
tell your dad on Friday
siku ya Ijumaa akuje hapa.
to come here. And then my son told me,
Na kijana yake akamwambia, daddy,
Daddy, please, on Friday morning,
Friday asubuhi, Ijumaa asubuhi
we are going to with you in school.
tutaenda na wewe shuleni
And you are going to pray for us.
na wewe utatuombea.
And I said, okay.
Na baba akasema ni sawa.
So when I went,
When he went, alipoenda,
already they have informed me, they told the father that we have someone who will talk to the children.
wakaambia father ya kwamba kuna mtoto ule ambaye atazungumzia watoto shuleni.
So I went there.
Akaenda, watoto walikuwa pale.
The children were there. She told that teacher. He told that teacher, this is the man.
Akamwambia mwalimu, baba yangu ndio huyu.
And they said, okay, I have heard a lot from your son.
Na mwalimu akamwambia, nimesikia mengi kutoka kwa watoto wako.
Now we are giving you the opportunity
Sasa tunakupatia nafasi.
that to share with the children and pray for them.
Tunataka uwahubirie watoto na pia uwaombee.
Immediately after sharing and praying,
Na baada tu ya kusema neno na kuomba,
I was told,
aliambiwa kutoka leo
from today, you are not going to pay school fees.
hautalipa school fees. Amen. Aki mngepiga makofi mazuri.
Grace. And from there,
Amen.
Kutoka siku hiyo
my son continued.
mtoto akaendelea.
And then when my son was graduating now to go to class 1,
Wakati alikuwa na graduate kwenda kwa class 1,
head teacher asked me,
head teacher akamuita.
now you are just leaving us like that.
Akasema sasa unatuacha tu hivyo?
I said, no.
Akasema hapana.
I have a replacement.
Akasema kwamba akona mwingine.
My daughter is coming in January.
Mtoto msichana wangu anakuja January.
So when the son is vacating, the daughter is coming.
Wakati mtoto wangu kijana anapotoka naye msichana ataingia.
So we finish like that.
Kwa hivyo tukamaliza hivyo.
It was in December.
Na ilikuwa December.
It was in November now. And I was wondering now, where will I take my son for primary school?
Na alikuwa akishangaa sasa atapeleka mtoto wake wapi primary.
And people talked about Jesus, Jesus is good, Jesus is good.
Watu wakasema oh, JSU is good.
But they told me if you have 70,000.
GSU ni nzuri lakini,
But they told me if you have 70,000
na akamwambia mpaka uwe na 70,000 na lazima kuwe na connections
and you have connections, then your son will join that school.
ndio mtoto aweze kuingia katika ile shule.
I say, okay.
Akasema okay.
Now I was in Naivas
Akawa pale Naivas.
and I was just putting on a shirt and open shoes with a t-shirt.
Alikuwa amevaa tu t-shirt tu kirejareja tu hivyo.
A friend of mine from GSU,
Rafiki yake kutoka GSU akamuita.
he called me. Pastor, where are you?
Akamwambia, Pastor uko wapi?
I say, I am doing something here at Naivas. I want to go home.
Ninafanya kitu hapa Naivas, ninataka kwenda.
He said, can you just give us 5 minutes?
Akamwambia ningoje tu dakika 5.
Come here, we want you to pray for someone.
Tunataka ukuje ili uombee mtu.
And the way I'm putting on,
Akajiona vile alivyokuwa amevaa.
let me go home. And then I said, no, no, the way you are.
Akasema tu ukuje tu vile, vile tu ulivyo.
And I said, okay, I'm coming.
Sema nakuja.
I went there.
Akaenda.
The head teacher
Ule mwalimu mkuu wa GSU alikuwa na msichana wake.
of GSU, he had a daughter. 3 days,
Siku 3
she was in a coma.
alikuwa ndani ya koma.
No eating, no talking, no opening eyes.
Hakuli, haongei, hata hafungui macho.
And the man was crying.
Na huyu mwanaume alikuwa analia sasa.
And you know, fathers with the daughters, you cannot separate.
Na unajua baba na watoto wao wa kisichana huwezi kuwaweka kando.
So he had called an ambulance.
Akaita ambulance.
So I said, let me just pray, and then you go to the hospital.
Na nikamwambia wacha tu niombe alafu ndio muende hospitali.
And when I saw her,
Na alipoona yule mtoto,
because God has given a gift of deliverance,
kwa sababu Mungu amempatia neema hiki kipawa cha ukombozi ya kukemea mapepo,
I just saw demons. I said, you demons, I've given you 5 minutes.
nikaambia wewe mapepo, nakwambia kupatia dakika 5 uondoke kwa huu mwili na uende.
You leave this body and go. And the daughter stood up.
Na mtoto akaamka.
He said, I am hungry.
Akasema mimi nasikia njaa.
And the father started crying.
Na baba akaanza kulia.
He said, who is this man?
Sema huyu ni mtu gani huyu?
And then I left them.
Na yeye akaondoka akaenda.
I came home.
Akakuja nyumbani.
When I was home,
Alipokuwa nyumbani,
they were planning to go home in December vacation together with the wife.
watoto mke wake na watoto walikuwa wanapanga kwenda walipokuja.
So when they came, so they say, we are coming, you pray for us.
Na walipokuwa wakipanga kwenda wakasema tu, wakaambia mchungaji tunataka ukuje tukuje akawaambia nakuja.
And I said, okay, you come. So when they came, and I was talking, I just said, I'm thinking where I can take my son.
Walipokuja na pastor akawaambia ninafikiria pale nitapeleka mtoto wangu shuleni.
I didn't mention GSU because 70,000,
Ni kule GSU sina 70,000.
I didn't say anything. And when I was praying for the daughter,
Hakutaja tu. Na wakati alipokuwa akiombea mtoto wake, hakujua kwamba huyu mtu ndio head teacher wa GSU.
I didn't know this man, he's the head teacher. I didn't know.
Hallelujah, amen.
So after I have prayed for them,
Akawaombea
and then the wife remained behind.
na mke wake akabaki nyuma kidogo.
He said, man of God,
Akaniambia, mtu wa Mungu,
my husband is the head teacher.
mume wangu ndiye head teacher, mwalimu mkuu wa GSU.
And I pray that you find favor,
Na ninaomba that upate
which is grace,
neema
that your son to be admitted in GSU.
ili mtoto wako apate kupata nafasi kule GSU.
And then I told her,
Na akamwambia vile ulivyosema ikuwe hivyo.
as you have said. And you know,
Na unajua
When they left the house,
Walipoacha toka nyumbani, hata siku hakuwa aliwaambia tu Mungu awabariki, na akakaa chini.
I didn't escort them. I told God bless you. And then I sat down. When December on 18th,
Disemba tarehe 18, yule mtu akampigia simu akamwambia, Pastor, January leta mtoto wako GSU Primary School.
the guy called me. He said, Pastor, January, bring your son, GSU Primary School. I said, with condition number one,
Na condition number 1, usinunue uniform, usinunue vitabu,
don't buy uniform. Don't buy books. Don't buy any, even shoes.
usinunue chochote, wewe mlete tu.
Just bring your son.
Amen.
January, I took my son there.
January akapeleka kijana yake huko
And they said, I want your son to become a boarder.
na akasema, ninataka kijana wako apate kuwa
He paid his school fees.
huyo mwalimu akalipa school fees ya mtoto na mtoto akaanza kusoma hapo.
And my son began studying. I took my daughter there again.
Tena akachukua mtoto wake msichana akapeleka huko.
Both of them, they are there.
Wote saa hizi wako huko.
The son, grade 7.
Sana ako grade 7 na msichana ako grade 3.
The daughter, grade 3. I am not paying school fees.
Yeah, alipi school fees. Amen. Amen. Hallelujah. Neema. Thank you Jesus.
Grace will make you to sit with kings.
Neema itakufanya ukae na wafalme.
Tukipata nafasi tutaendelea which was given to us. Tutaendelea na hiyo.
Wakipata nafasi ataweza kuendelea na hiyo ingine baadaye.
Stand on your feet.
Simameni nyote.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Ya Yesu Bwana na uwezo
Bwana uwezo kunipa
pawoko
o kijito
kijito
cha utaka kweli nizame kuoshwa umo sifu Bwana kwa hiyo nimepata viumbe vipya naona damu
takaso oswa hamsi na kwa ina nguvu
imeharibu ovu
yodhulu
sema kijito
kijito cha
cha
utakaso nizame kuoshwa
nizame kuoshwa umo namsifu Bwana kwa hiyo
nimepata utakaso.
sema naondoka
Naondoka
kutembea
nuruni mwa Yesu
una moyo
na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
safi kabisa sema kijito
Kijito
cha
utakaso nizame kuoshwa
nizame kuoshwa umo
namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
na kwa sema ni neema
Ni neema ya ajabu kupakwa na damu
ya ajabu Bwana una Bwana
na Bwana
naye Sema kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
cha nizame kuoshwa na kwa hiyo. With every eye closed.
Tufunge macho yetu.
With every eye closed.
Kiwa macho yetu imefungwa
Everything, let there be silence.
na tunyamaze, tutulie. Thank you Jesus.
I want to submit you today.
Nataka kuwaweka leo
Without this grace,
na kwa neema hii,
you cannot finish the race.
bila neema hii hauwezi kumaliza safari.
With the calling of God upon your life,
Ukiwa na mwito wa Bwana juu ya maisha yako,
you need this grace.
unahitaji neema hii.
Some of us, you are lacking grace of finishing things.
Yes, wengine wetu tumekosa neema ya kumaliza vitu.
You begin, but you cannot finish.
Unaanza lakini haumalizi.
Even this conference,
Hata hii conference
you can find yourself, you have begun today,
unaweza kujipata kwamba umeanza leo lakini hautamaliza Jumapili.
but you not finish it on a Sunday. You need grace.
Unahitaji neema.
When you do so, you need grace.
Unahitaji neema.
Even the way you talk,
Hata vile unavyozungumza unahitaji neema ya Mungu.
you need the grace of God. I want to pray with you.
Nataka kuomba pamoja na wewe.
You are there.
Uko pale unasema, mtu wa Mungu,
You are saying, man of God, I need this grace even to endure.
ninahitaji neema hii niweze kuvumilia.
Things are tough on my side, but it's only going to take the grace of God
Vitu ni ngumu, lakini itachukua neema ya Mungu ili niweze kushinda.
for me to win. It takes the grace of God
Inachukua neema ya Mungu
for God to equip me.
ili Mungu apate kunipa nguvu.
I want you to pray that the grace of God to be upon my life.
Nataka uombe ya kwamba neema ya Mungu ipate kuwa juu ya maisha yako.
If you have someone like that,
Ikiwa kuna mtu kama huyo, utakuja hapa mbele ili tupate kuomba.
you can come here, we pray. The grace is always sufficient.
Neema ya Mungu inatosha.
There are things you're fighting in life.
Kuna vitu unapigana maishani mwako.
There are things you want in life.
Kuna vitu unahitaji maishani mwako.
There are things you are desiring.
Kuna vitu unatamani.
The anointing you are desiring.
Kuna upako unahitaji.
The power you are desiring.
Unahitaji nguvu.
It is only the grace of God
Ni neema tu ya Bwana ambayo itakusaidia.
that will do that. Come quickly. Thank you, brother. Come quickly.
Ukuje haraka ikiwa unahitaji maombi.
Those who are coming, join our brother here. We want to pray.
Kama unahitaji maombi, chukua nafasi hii na kukuja kwa haraka.
Just come, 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 come.
Kuja, kuja, kuja. Si lazima uitwe bali kuja.
There is a supernatural grace here.
Neema ya Bwana iko hapa.
There is a supernatural grace here
Kuna neema ambayo ni supernatural ambali hapa.
that God is going to release in your life.
Mungu anataka kuipeana maishani mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I have seen you doing it.
nimekuona ukitenda.
I have experienced you doing it.
Nimekuona ukitenda.
I carry the evidence that you are doing it.
Na ninajua kwamba unatenda.
They are standing before us, oh God.
Na tunasimama mbele zako Bwana.
They are standing before us, oh Jehovah, asking for your grace.
Tunasimama mbele yako Bwana. Tunaomba neema yako.
Asking for your grace to cover them, oh God.
Tunaomba neema yako. Ili upate kuwafunika.
Your grace to cover them, oh God.
Neema ya Bwana iwafunike.
Whatever they desire in life,
Ile chochote ambacho unahitaji maishani mwao, ninaomba neema yako ipate kumwagika kwao kwa jina la Yesu.
I pray for your grace to release upon them. In the name of Jesus, I cut across every powers of darkness,
Ninakuja kinyume cha nguvu zote za giza, kila nguvu na mapepo ambaye haitoki kwako, ninainyamazisha sasa.
every spirit that does not come from you. I silence it in their life. I declare may the grace of God.
Ninasema kwamba neema ya Bwana, ninasema neema ya Bwana
I declare the grace of God that will come to cover their purpose.
Ili ipate kukuja na kutenda,
the purpose that you have for them.
ipate kukuja na kutenda.
I declare fresh anointing.
Na upako mpya, na upako mpya, neema
I declare the grace. I declare grace. In whatever you do, let there be grace.
katika maisha ya huyo ndugu, katika neema ya huyo ndugu, ni katika jina la Yesu.
In your salvation, let there be grace. In the name of Jesus. Open doors because of the grace.
Fungua milango katika neema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare grace, my sister.
Naomba neema kwa huyu dada.
No more crying. No more crying.
Asilie, asilie.
The grace is sufficient.
Neema inatosha.
In that shame, in that shame,
Katika jina la Yesu kuna neema.
there is grace. Receive that grace.
Pokea neema, pokea neema ili utende kazi njema, ufanye vizuri.
Receive that grace to function well, to function better. Receive that grace in the name of Jesus.
Neema pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu kwa jina la Yesu.
Father, we love you. Father, we worship you. In the name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Come on, lift your hands and just begin to thank God for the grace.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Oh, Father, we bless you. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Kama sio, haleluya, kama sio, umejawa na neema, umejawa oh. Mwambie ajue kama sio wewe. Hiyo inamaanisha unatambua neema. Unapomwambia najua kama sio wewe, unatambua neema. Umejawa. Haleluya. Umejawa. Haleluya. Amesema neema inaweza kukuweka mahali haukuwahi kuota maishani mwako. Kwa kitabu cha Esther kuna msichana baba yake alikufa, mama akakufa. Sasa ndugu ya baba yake alikuwa na mtoto. Sati ongeza ka nini? Alikuwa na mtoto, ndugu ya baba yake mwenye baba amekufa, mama amekufa, maacha huyu msichana peke yake. Na huyu baba yake mwenye amekufa alikuwa na ndugu yake, na ndugu yake naye akazaa kijana mvulana. So siku nyingine wakatoka wakajipata hawako kwao, wakatekwa nyara, mambo mabaya ikafanyika, wakatekwa nyara, wakapelekwa nchi ya mbali kama watumwa, slaves. Sasa huko Mashambani, ako ushago, amekaa tu. Najiuliza sasa, baba alikufa, mama alikufa, tumetekwa nyara, tumewekwa kwa nchi nyingine, huku hata sijui mtu, hata sijui Mungu ni kama alituacha, ametusahau. Ghafla kukawa kuna sherehe kubwa kwa ofisi ya mfalme. Watu kutoka mataifa mbalimbali waliokuwa chini ya ufalme. Biblia inasema hiyo falme ilikuwa inatoka India kukuja mpaka Ethiopia. Inamaanisha ufalme wake ulikuwa unatoka India yote, zile nchi majina yake inaisha na Stan, Stan, Kazakhstan, Pakistan, whatever. Hiyo yote mpaka Afrika. Na alikuwa amegawanya hiyo ufalme kwa mikoa 127. So watu wote wakawa wanakuja kwa ikulu, na kwa siku 7, hapana, mwaka mzima, ilikuwa sherehe inachukua mwaka mzima, wanasherehekea. Sasa kilele cha hiyo kilele, okay, inaona betri yake imeisha. Kilele cha hiyo sherehe, Biblia inasema ilikuwa siku ya mwisho ya kilele chake. Ni watu wote wakae, hapo ni sawa. Watu wote wakae. Sasa bibi ya mfalme aitwe. Watu wakae hivi. Bibi ya mfalme ambaye sasa kuja, amerembeshwa vizuri. Anaambiwa kuja, watu wote waone vile mke wa mfalme alivyo. Hiyo ndio kilele cha hiyo sherehe, kuonyesha utukufu wa mfalme. Na Bible inasema hiyo wakati, nafikiria TV zote zilikuwa zimefocus hapo kuonyeshwa kilele, kama zilikuweko siku hizo. Na wakati watu wote macho imeangalia gate, wanangoja waone mke wa mfalme akiingia, amerembeshwa kwa utukufu na heshima. Naye sijui nini iliingia kwa akili ya mke wa mfalme. Anapongojewa, ametuma mfalme sasa, anasema uende. Na akasema siendi, siendi, sikuji. Na ripoti ikafikia mfalme, Gai amekataa, hakuji. Na hiyo ikageuka kutoka kwa sherehe, kilele cha sherehe, ikageuka ikawa embarrassment kubwa. Na mfalme akaita watu wake wanaojua majira na nyakati, kauliza, kwa sheria zetu kuna kipengele inaongea bibi yangu akikataa hivi mbele ya watu nifanye nini? Wakamwambia, unajua wewe ndio mfalme na umeita malkia, na yeye ndio anatakana awe utukufu wako, na akikataa hivi, hawa mabalozi wako wametoka nchi mbalimbali na wamekuja na bibi zao, wakuu wa mikoa wamekuja na bibi zao, huko huko wanaenda kuna wazee wa vijiji na bibi zao. Ripoti hii hata itachukua siku mbili, itakuwa imesambaza kila mahali. Mfalme aliita malkia akakataa. So mabibi za wakuu wa mikoa, mabibi za ma DC, wa PC pia watasema kama ilianzia huko, hata huku sisi tukiitwa wembe ni ule ule, tunasema hata sisi. So akamwambia fanya hivi, tangaza saa hii, kuna kipengele kwa sheria imekupatia uwezo wa wewe kuandika sheria, na hiyo sheria haitawahi pingwa, haiwezi badilishwa. Tangaza kuanzia leo, malkia sio malkia tena, mahali pake inachaguliwa mtu mwingine. Saa hii uchaguzi inatafutwa, achaguliwe mtu mwingine achukue mahali pake, mtu yule ambaye anafaa. Na saa hiyo ikaenea kutoka India, Pakistani, huko huko Russia, ukuja mpaka Afrika. Wakaambiwa kuanzia kwa vijiji, tafuteni kila kijiji toe wasichana wawili wawili, wale warembo kabisa, waletwe huku. Mfalme atakagua kwa hao wote, yule atampendeza, huyo ndiye atakuwa nani? Sasa huko ushago kuna kamsichana kanashinda, baba yangu alikufa, mama alikufa.
Sasa mimi maisha imeniendea mrama. Kaambia unajua nini? Kwa hii kijiji yetu umechaguliwa uende headquarter, uende State House. Sema sasa mimi enda tu. Jina yake ikawekwa kwa list. Miezi 6 ya kwanza nasema kuna mwito, na katika hiyo mwito ndio unatengenezwa. So miezi 6 ya kwanza wakatengenezwa. Miezi 6 ya pili kutengenezwa, na kila mtu kupewanga nafasi. Kila jioni unaenda kwa mfalme, unakaa naye huko. Maybe anakuambia niletee juice, nifanyie hivi, akikuangalia. Ikifika asubuhi unaambiwa rudi huko mahali wanawali wanatengenezwa. Na ikisemekana ukiona mfalme anakuita mara ya pili aseme ule ule alikuja juzi arudi tena, inamaanisha wewe ni kama. So wasichana wengine wakaenda, na inasemekana walikuwa wamepewa huru, apart from ile vitu unapambwa nazo. Ikifikia siku hiyo feel free kuitisha kitu ingine yenye unataka kuongezea urembo wako zaidi. Na wale wanatengeneza, Bible inasema Esther alipata hii kitu kwa wale walikuwa wanamtengeneza. Sasa mmoja akamwibia siri, akamwambia unajua kesho ni siku yako ya kwenda, lakini wewe usiongezee hizi vitu zingine wanaongezea. Wewe vile tumekutengeneza hivi, hiyo imetosha. Wewe enda tu, usiongezee ingine hapa, ingine huku, ingine huku, ingine huku. Enda tu vile uko hivi. Na Bible inasema Esther alikuwanga mtiifu. So akatii. Siku ile alienda na hajaenda na vitu zingine za kuongezea. Vile alienda hakutoka huko. Watu walikuwa wanangoja na yeye atoke, sisi wengine tuende. Alikaa huko siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mfalme akachukua taji. Akamwambia kuja hapa. Leo nimekuchagua. Wewe ndiye malkia wangu. Na msichana aliyekuwa mashambani hajulikani, ametolewa huko kwa sababu mbingu imeitana. Mungu amecreate vacancy, na hii nafasi lazima ijazwe. Mungu anayeona mwisho ameona pale mbele kuna jamaa anaitwa Hamani, atapanga kuua Wayahudi. Kwa hivyo lazima niweke mtu mahali power iko, mwenye ikifika siku hiyo nikitaka kumtumia nitamtumia, na ataingiana na makusudi yangu, ataokoa mbegu ya Mwokozi Yesu. Na hiyo ndiyo hadithi fupi ya Esther, vile neema ilimtoa kwa mtoto kuwa mjane, sasa yeye ni namba 2 malkia. Lakini tumeambiwa unapoitwa lazima kuwe na sababu yenye umeitiwa. So yeye ana enjoy, tunasema yeah, at least. Lakini siku ya mwito wake ikafika, na ndio akaambiwa na kazini wake, we usinyamaze hapo, hii si wakati wa kunyamaza, maana Wayahudi wako hatarini. Wewe ukinyamaza masaa kama haya, wokovu itakuja tu kwa njia nyingine. Makusudi ya Mungu lazima ifanyike. Hii wokovu inaweza tokea hata hapa, itokee hata pale. Lakini wewe kwa sababu uko hapo, ukikataa, wengine wote tutaokoka. Wewe na nyumba ya baba yako na vijukuu, nyinyi peke yenu ndio mtakufa. Na nani ajuae? Nani ajuae kama uko hapa saa hii yenye tunatishwa na wewe ndio malkia? Nani ajuae kama hii ndio sababu ya wewe kuwekwa hapo? Kwa hivyo amuka, cheza kama wewe. Esther, hiyo maneno ikamtia moyo. Ulisema maneno inatia moyo. Kainuka akasema, najua sheria inasema ni bwana yangu ndio, lakini siwezi tutembea huko nimuone ovyo ovyo. Kuna mwenzangu alinitangulia, alinyeta akatolewa. Kwa hivyo fungeni, mnisaidie ili nipate hii kitu, nipate hii kitu, nipate hii kitu. Nikichungulia pale hivi, hata niambie mbona umekuja na sijakuita, akiniona tu hivi, hiyo kitu inafanya hivi. Nanyoshewa hii kumaanisha kuja umekubalika. Nalipoenda kaambia, mrembo wangu kuja, niambie chochote, hata kama ni nusu ya ufalme nitakupatia. Na kwa sababu alikuwa ameandaliwa, kajua Mwambie nataka ufalme, kuna haja kubwa. Akamwambia nataka toka kazini kuja nyumbani, nimetengeneza sapa, kuja kule, hiyo tu ndio nimekuitia. Mfalme akaenda akakula na wenzake wakashiba. Akamwambia niambie kile unataka. Akamwambia sikuambii saa hii, rudi tena kesho. Anangoja ajue Mungu, hii ndio ile time uliniumbia, hii ndio masaa yangu ya kusudi la maisha yangu, nifanye nini wakati huu? Kurudi siku ya pili, karudi na ule jamaa Hamani. Hamani naye mahali yuko anasema, mimi ndio nimeitwa kukula na mfalme, inaonekana mimi ndio wa maana. Naye anakuja na kumbe huko amepanga kazini ya huyu atundikwe. Alipokuja wamekula wamekunywa, akamwambia niambie ni nini ilikuleta kwa ikulu. Akamwambia sasa nitafurahiaje na watu wangu wako kwa shida? Iko nini? Nani wewe anasumbua bakwe? Hata hakuwa amejua bakwe wake ndio Mordekai alimwambia usiwahi sema wewe ni kabila gani, nitakuambia siku ile utasema. Anasumbua. Nani anasumbua watu wako? Maana na bakwe. Sini huyu umekaa na yeye, sini huyu Hamani hata amepanga kuua huyu shemeji wako ama, na huyu ndiye aliokoa wewe, watu wakipanga kuua wewe, huyu ndiye alikuja akaniambia na mimi nikakuambia. Mfalme akakasirika, akatoka nje amekasirika. Saa hiyo Haman naye anaenda na kupiga magoti, oh malkia. Naye Mungu anasema mfalme rudi, rudi sai, rudi sai. Kukuja nao ni jamaa ameshika rinda ya bibi. Ai, unataka kuua bakwe? Hata hiyo sio shida. Sasa unataka kunajisi. Nimekupata red. Sema Mungu anajua kupanga. Sema neema. Sasa kile mfalme aliona, hata si kuua bakwe, aliona yani wewe mtu nimekupromote juzi. Umengoja tu niende nje kidogo, alafu unashika rinda ya bibi yangu. Tena kwa nyumba yangu mwenyewe. Ay, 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 ay. Akaambia isitoshe, amepanga kwa boma yake miti ya kuangamiza. Akaambia toeni yeye sai. Mahali alipanga kuangamiza Mordekai, tundika yeye hapo. Na kwa njia hiyo Esther akatimiza kusudi la maisha yake kuishi. Alipomaliza hiyo, hatusikii tena story yake. Once ukishamaliza kusudi lako, toka kwa stage, wacha kizazi kingine ingie. Hiyo neema ikutoe kwa kijiji mahali huko. Nasema hiyo neema ikutoe mahali huko, ikuweke mahali unatakana uchezee game yako ya maisha. Hallelujah. Stand on your feet everybody. Father God, we thank you. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa makusudi ulio nayo. Oh, neno lako linatutia moyo, linatupa nguvu za kuendelea. Ipo siku, ipo wakati, ipo mahali umepanga, umeamua, umeweka vitu vyote mahali vinatakikana. Nisaidie na neema ya kuvumilia. Umesema hakuna anayejua siku wala masaa yaliyowekwa katika majira ya Baba. Tusaidie kujiandaa ili siku ya makusudio yetu itakapotimia tupatikane tukiwa tayari, vyombo vilivyotakaswa, vyombo vilivyo tayari kwa kila kazi njema, kazi ulizotupangia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Pokea sifa, maana wewe ni Bwana. It is in Jesus name. Na kanisa liseme, kanisa liseme, kanisa liseme. Napeana dakika 3 kwa kila mtu. Tembea, tabiria watu wawili watatu. Kile tu unasikia Roho Mungu akiweka moyoni mwako, hata usifikirie, tembea tu watu watatu.